Karibu sana mtazamaji wa Manara TV. Mimi naitwa Jan G's, man of the match, watoto dogo wananiita baba. Na leo nipo na Sarito, video vixen ambaye anafanya vizuri sana. Kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, alishawahi kufanya kwenye nyimbo ya Sijalewa yake Harmonize, lakini pia kuna video nyingi ambazo ameonekana. Kwa mfano pia ya Vanilla nilimpenda sana, lakini hata ile ya ODG Remix Skills pamoja na Rayvanny alionekana humo. So tapiga naye story leo kujua maisha yake ambayo anaendelea nayo huko mtaani. Sarito, mambo vipi?
Poa.
Uko fresh? Nikupe tano, nikupe mkono?
Tano tu nimefunga mimi.
Tano. Uko vizuri?
Niko poa.
Karibu sana bwana kupitia Manara TV.
Asante sana, nashukuru. Nipo nakusikiliza.
Hopeful ndio mara yako ya kwanza kabisa kuonekana kupitia Manara TV.
Yeah.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana sana.
Are you comfortable?
Yeah.
Kwanza umependeza sana, hongera.
Asante.
Kuna mtu anakuvalisha au huwa unavaa mwenyewe tu unachagua leo hivi?
Kuna mtu ananivalisha.
Anaitwa nani?
Mi namjua kwa mzee, kwa anajiita mzungu mzee.
Oh. Okay.
Namjua kwa jina hilo.
Sawa.
Kitu kama hicho.
Umebeba na pochi pia pembeni.
Yeah. Pochi ni mimi mwenyewe, maana mimi nauza mapochi. Coach.
Ah, okay. Kwa huwezi kutembea bila pochi.
Siwezi.
Kitu gani ambacho huwezi kukikosa humo ndani, yani sasa hivi tukisema tukiangalia?
Perfume.
Perfume.
Power benki na waya wake.
Power bank, watumiaji wa iPhone sawa. Ah, okay.
Na simu. Basi.
Hivyo ndio vitu ambavyo hatuwezi kuvikosa humo.
Na mwezi mkakosa.
Sawa, zipo story nyingi sana kuhusu wewe, lakini tuanzie kwenye swala lako la video vixen. Rasmi ulianza mwaka gani? Na ngoma ya kwanza kufanya ilikuwa ngoma gani?
Last mimi nimeweza kufanya video vixen mwaka juzi. Kona
Mwaka juzi, hiyo 2024, ina maana ilikuwa 2022 hiyo.
ya mwaka juzi, lakini kwa siko serious kwa sababu nilikuwa huku niko nasoma chuo.
Ah, okay.
Userious sasa mimi nimeuanza mwaka jana.
Oh.
Yeah. Na nyimbo yangu ya kwanza ni ile Akili na Harmonize ile ni wewe. Ndio nyimbo yangu ya kwanza.
Okay. Okay.
Yeah.
Ngoma gani ambayo ilikupeleka mjini na umeona kabisa kuna mafanikio uliyopata kupitia hiyo ngoma?
Yaani ngoma ya kwanza kabisa ni hiyo ni wewe. Yaani hata nikisema niende Tanga kule utasikia. This is Harmonize.
Ah, wewe mtu wa Tanga?
Yaani utasikia tu, umeona video vixen wa Harmonize, yaani ndo iko hivyo yani.
Oh.
Kwa ile nyimbo ya.
Oh. Okay. Connection ilikuwaje mpaka unaanza kufanya video vixen?
Connection nilikuwa na group fulani hivi la kazi. Ila kuna mtu tu akasema naomba picha zenu, kuna nyimbo ya Harmonize ambayo tutaifanya wapi? Tazara pale.
Okay.
Yaani wala si wakati huo nakata bata. Ila mimi wala sikutilia maanani sana, nikatuma tu picha.
No.
Nilivyotuma picha nikapigiwa simu, unatakiwa uje sasa hivi kushoot.
No.
Basi ndo nikashoot nikamaliza, ila sikumbuki yule aliyeniita kwa sababu sikufuatilia. Baada pale nilipomaliza nikaondoka zangu.
No.
Yeah.
Umefanikiwa kufanya kazi na Harmonize, lakini pia Rayvanny, ushawahi kufanya naye kazi. Changamoto ya kufanya na hawa mastaa wakubwa ni nini?
Hamna changamoto sana. Yaani changamoto kwa asilimia kubwa ipo kwa madirector na managers. Ila kwa wasanii sio sana, kwa sababu tu wao wakija pale wanaitwa ule muda wa kushoot tu. Kama mfano Harmonize anakuja ule muda wake wa kushoot, akishashoot yeye anaondoka.
Okay. Changamoto kwa madirector na hao maagency wakubwa ni nini?
Kwa madirector muda mwingi wanakuwa wanazingua
Wanazingua nini?
mambo mengi tu.
Mambo gani sasa ndio tunataka tuyafahamu.
Ya, wanakuwa wanazingua mfano wamekwambia uje na nguo fulani. Mfano naambia uje na nguo nyekundu, baadaye tena ina maana kwamba hawako serious. Wanakuja na kwambia tunataka nguo ya njano, wakati walishakwambia njoo na nguo nyekundu.
Muda huo mpo location sasa.
Na muda huo nipo nishakuwa location, alafu natakiwa mfano ni shoot kama main. Haushoot sasa tena kama main. Ule mwenzio alikuja na nguo nyekundu anashoot kama main.
Oh.
Yeah.
Sio kwamba huwa mnapewaga nguo ukifika unachagua tu kule, mimi nataka nivae hii, nataka nivae hii.
Mpaka akikwambia njoo na nguo nyekundu, ina maana wale inakuwa hata yule anayevalisha hiyo nguo nyekundu hana. Mfano kama ile nyimbo ya tulifanya nyimbo ya nani huyu anajiita Baddest huyu. Kuna siku tulifanyaga na yule director Ivan nani liu Vanilla.
Okay.
Hivyo hivyo walitaka tuvae nguo za njano, hakuna mtu mwenye nguo zile za njano.
No.
Baada ya hapo ndo akatafuta matamba tamba ya njano, baadhi ya wengine ndo wakafungwa humu hivyo, basi tukashoot.
Okay.
Yeah.
Nasikia mnatongozwa sana huko ili muendelee kufanya kazi.
Kutongozwa kupo, ila sasa unajua kwa yule ambaye ni kapapkia tu kazi. Huu yani yule amekurupuka ndo anapata, ila mimi kwa kweli hapana. Mimi napenda sana kazi yangu. Alafu mwenyewe najipenda sana tu.
Ah.
Sana.
Tukio gani ambalo huwezi kulisahau wakati unafanya hizo kazi zako za uvixen?
Tukio ambalo sitakuja kulisahau. Wewe acha tu. Yaani cha kwanza niliibiwaga pesa location.
Ah.
Nikaibiwaga nguo location. Nikaibiwaga miwani yangu ambayo nilinunua bei, sio bei sana lakini ni bei kwa sababu nimetoa hela yangu.
Okay.
Location. Na hiyo siku nyingine tena sitakuja kusahau. Nimetoka hapa nikaenda kushuti mpaka Morogoro.
Okay.
Kama main kufika Morogoro kule milima ya Uluguru kule. Sijui kupanda ile milima, nimepanda, nimeingia kwenye ile mimaji ya baridi mpaka nikuja kumwaga kifua. Afu nakuja mtu ananipa 30,000.
Okay.
Yaani huwezi kuamini, nililia hiyo siku ndo sitokuja kusahau, nililia mpaka na machozi. Afu mtu anakuja anakuambiaje, kwa nini ulikataa ile hela? Afu hapo kuna siku nyingine nilifanya naye kazi akaniambia kwamba Sarito wala usijali, kesho tu asubuhi nakumalizia hela, akakumaliza.
Nani wewe?
Direct tu. Alafu tena nakuja kushuti yani kama main, afu hapo hapo hajanipa hela yangu mpaka hivi ninavyokuambia leo. Ila nimemwachia Mungu.
Ah.
Na alivyotoka wakaenda kushuti nikapata taarifa.
Okay.
Director akabadilisha video vixen.
So hiyo hela ambayo unasema ulipewa, ulikuwa unaijua au kuna makubaliano ambayo mlikubaliana?
Hapana, hapana, ile hela mlikuwa sijui. Makubaliano nilimwambia kabisa, unajua makubaliano, akamwambia mimi na wewe hatutachushana. Na mimi najua pesa ambazo inalipwa main.
Kwa hiyo ulimtajia kabisa kiasi chake au uliiweka tu kwamba ilikuwa shilingi ngapi?
Yeah. Nilitaja kiasi chake, siwezi kukitaja, siwezi kukitaja. Ni mimi na yeye.
Ah.
Ila kwamba huwezi kunipa mimi 30,000 safari ya kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Tumekaa kule usiku yake ya pili ndio tumerudi. Alafu unaingia kwenye yale maji.
Kwa hiyo uliichukua ulimwachia?
I say nilimtupia wala hivi nilimwachia. Ila nimetoka pale na hasira, nimelia mpaka nimeshikwa homa.
Ah.
Yaani nimeshika hadi homa kwa sababu nimepoteza muda sana. Alafu kulikuwa kuna kazi nyingine ambayo nikitoka nikashoot ya nani Arusha, kila siku unalipa 250,000.
Ah.
Alafu ni siku hizi siku tatu. Nika cancel kwa sababu yake, kwa sababu pia huku tulikuwa tunashoot siku hizi tatu, alafu ni sehemu tatu ambao ni Arusha tena, Mombasa na Morogoro.
Kwa hiyo uliacha kazi ya kulipwa 250,000 kwa siku ukaenda kufanya kazi ya 30,000.
Na tena sio 30,000 kwa sababu kule nimeacha kwa sababu ya huku tulivyoahidiana ni hela ndefu.
Ah.
Nikaacha kule, mtu anakupa 30,000 nakwambia nitakumalizia, ana uongo uongo. Kumuuliza sasa yule meneja wa yule msanii anakwambia tulishampa hela zote tumemaliza. Yaani ndio nilichoumia pale.
Milioni inafika lakini makubaliano yenu ya mwanzo.
Inafika. Sasa mimi si video vixen.
Ah. Kwa hiyo milioni mpaka 30,000.
Wewe acha, ndio maana nakwambia ndio sitokuja kusahau kwenye maisha yangu. Na nguo ambazo nimevalishwa ambazo hata babangu akiziona au mamangu anaweza kusema wewe mtoto naomba urudi nyumbani, mimi sitakufunza kwenye malezi hayo. Na uangalie babangu mimi ni Muislamu, anaishi Saudi Arabia, na mamangu mimi ni mtu wa kanisani.
Oh.
Yaani hivyo tu, kwa lazima niumie, yani kitu chochote sitakuja kukisahau.
Du, pole sana. Bwana, hizo ni changamoto ambazo nakutana nazo ma video vixen. Ameacha kazi ya 250,000 kaenda kufanya kazi ya 30,000, lakini mwisho wa siku ikatokea hivyo. Changamoto ni nyingi. Usha kutongozwa ili ukafanye kazi?
Sana. Yaani
Ilikuwaje?
basi nimekataa.
Hebu tupe kisa ambacho ulipita nacho kwamba alikuja akanitongoza afu ikawaje yani?
Yaani kwa sababu nilishazungumziaga mambo mengi kwenye media tofauti. Kuna vingine sijavisema. Ila kuna siku nilitafutwa na mtu ambaye ni meneja wa huyo msanii, akaniambia namba yangu amepewa na mtu fulani. Kwa sababu mimi namba zangu zinatembea sana.
Okay.
Nikapewa namba, akaniambia nimepewa namba na mtu fulani na agency fulani. Unatakiwa kuja kufanyaje kushoot. Ila hiyo sio sasa, sio nyimbo, ni series. Kwa hiyo hata hivyo nilikuwa nakukubali muda sana, na namba yako nimeitafuta, nilishapaga baada ya, yani ilishapita kama wiki mbili.
Okay.
Ila pia kwa sababu nimekutafuta na kazi na pia natakiwa nianze hili la kwanza. Mimi Sarito nakupenda kabla ya hapo. Kabla tujaanza kazi.
Alafu sasa na huyo mtu ukimuona, yani sijui, sio kwamba nadharau wanaume, ila sio type yangu.
No.
Kwa hiyo mimi nikamwambia tu ukweli.
Hebu ngoja, sio type yako. Type yako yani ipoje?
Si type yangu tu.
Yani sio type yako ni vipi? Ana ndevu, ni mweusi, ni mweupe, mfupi, mrefu au una maana gani?
Yani jinsi alivyo. Yani anaonekana hayuko romantic.
Hayupo romantic.
Hayuko romantic. Alafu pia mimi binafsi na mwanaume ambaye nampenda nikimwangalia tu kwa uso, najua kuna kitu fulani nikiwa naye nitaenjoy kuliko. Unajua mimi sipendi sana mapenzi, yani unajua sex. Sipendi sex. Ila kuna vitu tu nikimwangalia najua nitaenjoy kupitia yeye ndio itafikia sehemu ya sex. Ila siwezi nikaanzia sex afu vinavyoenda simuelewe. Kwa ndo namaanisha kwamba sio type yangu.
Okay. Na ikawaje sasa?
Basi nimekataa, nikamwambia haiwezekani. Akalia kweli, fanya hivyo basi njoo tufanye kazi. Wala mimi sitokusumbua. Wewe uliona wapi? Kwa sababu tu alishani confuse na kuniharibia kichwa changu kimekaa vibaya, mimi nikamwambia siwezi kuja kufanya hiyo kazi.
Oh.
Mbona nishakataa kazi nyingi sana.
Kwa ajili ya kutongozwa ili mtu atake jambo lake.
Kwa sababu gani? Nitajiwekea kwenye memory yangu au kwenye stage zangu ninazopitia. Sina kazi ambayo nimeshapita kwa sababu ya mtu kunifanyia kitu.
Oh.
Hakuna. Yaani mimi napambana mwenyewe. Yaani hakuna mtu nyuma yangu kwamba eti lazima tufanye kitu upate kitu, hapana. Na nastaki hiyo historia inifikie kwamba eti hii kazi nilifanya hivi kwa sababu ya mtu fulani tulifanya hivi, hapana.
Oh.
Yaani hiyo siwezi kwa kweli.
Kiasi gani cha pesa kikubwa zaidi uliwahi kupata wakati unafanya hii kazi yako?
Nakumbukaga nyimbo ya, kuna nyimbo baadhi. Tena sasa tena hizo nyimbo wala sio za mastaa, za watu wa kawaida tu.
Na? Okay.
Machukizi hawa nishawapigaga hela nyingi sana.
Kama shilingi ngapi?
Kuna huyo mmoja alikopo ni mtu wa huko Kigoma, sijui mshamba mshamba huyo, hajui hata
Ah, kwa machukizi mnaleta washamba afu ndo anawapa hela.
Yaani ndo nasema yani amekuja huku hajui chochote, ndo nilimpigaga 350,000 huyo wa kwanza, ila nimeonea huruma. Na huyo mwingine wa mwisho nikapiga milioni 2 basi.
Okay. Milioni 2.
Basi.
Kwa hiyo Harmonize na Rayvanny wakati wanakuita kwenye kazi zao pesa ilikuwa ndogo.
Ndogo haijafika milioni.
Ah.
Haijafika milioni kwa sababu pia lazima ingefika milioni kwa sababu ma-agents ndio walitufanyaga figisu.
Yale inapita huku inapita kule mpaka inafika.
Inafika kwa vitu unavyoongea. Kama ile nyimbo ambayo tulishoot ile ya Sijalewa ile. Tulikubaliana kwa sababu kuna pale lazima uwe na sini tofauti tofauti. Kuna ambao wale wanaambiwa piteni, afu kuna yule main. Mimi nimeuliza, sijui kama nimeambiwa ukweli au kadanganya. Nimeuliza kwa sababu sisi pia tulipa kila mtu hela yake ambayo anaijua yeye mwenyewe. Kwa sababu sisi tukopo kama wengi ni extra. Lakini mimi nashukuru Mungu nikiendaga kama extra nakuwa kama supporter main.
Okay.
Ila yule main nilivyomuuliza akaniambia kalipwa kwa 300,000.
300,000.
Anavyosema 300,000. Ila yule mwingine nilivyomuuliza akaniambia wala sio 300,000. Kapewa 150,000.
150,000.
Sasa sijajua. Sasa uwezekana kweli wameongea ni 300,000, lakini yule agency, unajua ma agency ndio wanatuumiza.
Kwa hiyo main vixen wa Sijalewa amepewa 300,000 kutokana na maelezo ambayo alivyokupa yeye mwenyewe.
Wa yeye alivyo nivyo. Nilivyouliza kwa wengine pale si tupo, unajua mimi ni mtu wa kudadisi. Kuuliza wakasema kwamba hapana, tulimpa 150,000.
150,000. Sasa kama hao ni 150,000, nyinyi mlikuwa shilingi ngapi?
Kwa sisi hapa sitaki kuwa muongo, kila mtu alipewa 70,000. Mimi hapa nilipewa hiyo kwa sababu tu yani hata ukiangalia ile nyimbo nimepita na begi langu na buruza, nimekula sehemu moja, nimekaa kule juu, nikaondoka zangu.
Ah. Okay. Yeah. Unaipenda lakini kazi yako.
Sana. Sana.
Sasa hivi kitu ambacho unakiangalia zaidi mtu akikufuata ufanye video yake, unaangalia jina, unaangalia pesa, unaangalia nini?
Mimi naangalia hela tu.
Na.
Mimi naangalia hela, mimi si mtoto wa kike. Na mambo mengi ya kufanya. Sasa kwa nini nisiangalie hela? Kwa sababu watu wengi unaangalia wadada wengi.
Ah, mwingine anasema bwana mimi nataka nikupe platform. Diamond anakuja anakuambia bwana sikiliza wewe mambo yasiwe mengi. Njoo hapo kae kuna video sikulipi.
Hapana.
Na?
Hapana, Hata siku moja hizi katokea.
For real?
Nimekataa kazi ya nimeenda kushoot sijui na kina nani ya Mario sijui alikuwepo na Rayvanny, ilikuwa Bagamoyo. Unajua watu wamepewa shilingi ngapi? Wamelipa 5,500. Na nilipigia simu nikamwambia aisee hizo kazi siziwezi.
Ilikuwa video gani?
Nyingine sijui wenyewe wanajua watu wengi wale wako sijui ya gorofa sio wamepaki hivi sijui. Sijajua maana mimi ndio napewa feedback. Oya mwanangu unajua tulipo 5,500. Sasa sijajua kweli. Kwa sababu pengine msanii anatoa hela kubwa, watu wanakatishiwa wanapewa hizo.
Wale ambao wanapita huko pembeni.
Ana asilimia nyingi bora hata msanii au wale madirector wangekuwa na namba tu za wasanii mamodo wenyewe. Agency wanatula sana na ukuta hata hao wanatoa hela nyingi, lakini maagency wanafanyaje? Wanakata. Yaani wanakula hela nyingi. Kama tumeambiwa tulipe 30,000 kila mmoja, watu 30, hela yote wanakata 20,000, wanakupa 10,000 au 10,000 wanakupa 20,000.
I see. Mbona sasa hiyo kazi inakuwa na changamoto nyingi sana. Kwa hiyo ukiachana na mambo ya Vixen, kuna vitu vingine unafanya?
Yeah. Mimi nafanya biashara.
Au umeona Vixen hailipi?
Inalipa sasa, unajua kwa nini? Mimi nina malengo yangu. Mimi nina malengo makubwa sana. Nataka niwe na bonge la duka. Yaani niwe na kitu, yaani naanza hivi afu tukiwa niwe, yaani natamani hata wasanii wengine waje kununua pochi kwangu, maana nataka ninauza pochi na viatu.
Okay.
Yaani si unajua ile. Na hizi pochi sio hizi mfano, maana hizi tunaanza na hizi pochi za 50,000, nataka nianze hata pochi ya 200,000 zile, ndio ninacho plan hicho. Kwa hiyo siwezi kwenda kushoot afu ile hela nikaichezea.
Oh.
Lazima nipate pesa, nawekeza, naweka kwenye kazi yangu. Kwa sababu hizi video vixen kama sasa hivi kila kitu kimepoa. Kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani na muda mwingine unakuwa hauitwi kabisa kwenye kazi.
Okay.
Kwa sababu unategemea utakula nini? Na kudanga?
Upo kwenye mahusiano sasa?
Hapana, mimi nipo single.
Ah, upo single. Nimepita pia Instagram, kuna page moja ya udaku. Nimeona wamebambanisha picha yako na ya Lukamba kwamba kuna kitu kinaendelea. Ushakutana na hiyo story?
Ni yani tu so story, hata watu tu baadhi ya watu huko nje wanasema hivi. Ila mimi sijai kudate na Lukamba. Na Lukamba mimi namchukulia kama rafiki yangu au kaka yangu.
Okay.
Na sina mahusiano, mimi nipo single jamani.
Kwa Lukamba udate naye?
Sidate na Lukamba. Na kama nataka kudate na mtu mimi.
Ah.
Mimi kwanza nishasemaga mwanaume atakuja kudate naye mimi ni kuanzia miaka 55, 60 kwa kwenda mbele.
Hii mbona hatari?
Yeah.
Mbona unaonekana mdogo sana alafu unataka watu wa umri mkubwa?
Yeah. Mimi naona ndo ana akili. Yaani mimi naona ndo ana akili wanaweza afu hawafuatilii.
Ah, kwa sisi hatuna akili.
Nyinyi si ngoja nikwambie. Nyinyi akili zenu mmeweka kwenye wivu sana. Yaani nyinyi mna wivu.
Ah.
Yaani sana. Wivu wenu pia baadhi ya watu wengi wivu wao wana maendeleo. Ila ukidate na mzee hana kasha, kwa sababu kashamaliza. Hana wivu na wewe. Ala kuulizi.
Kwa hao ndio wale mnawaitaga masponsor.
Yeah.
Ah.
Yaani hata ukisema unatoka kwenye kushoot hata asubuhi yake, wala hakuulizi, anakuambia tu pole, pole baby.
Ah. Sisi tunafuatilia ulikuwa wapi?
Sasa mpaka ngumi tutapigana, yaani tunaweza tukauana.
Kwa hizo stories za Lukamba wewe kwako kichani tu na kwamba hazina ukweli, lakini pia huwezi kudate naye pia kwa sababu ya umri wake mdogo.
Yaani siwezi kwanza narudia tena, mimi sidate na Lukamba.
Sawa.
Na sina mahusiano na Lukamba.
Na huwezi kudate naye.
Na wala sijai kufikiria Lukamba. Na wala yeye hajai kunifikiria. Na pia sio type yangu mimi Lukamba. Sijawazia hapo. Ndio maana nakwambia mimi nikitaka kudate nitachagua mzee.
Ah.
Kwa sababu Lukamba yuko kwenye kijana.
Okay.
Yaani Lukamba si kama yeye tu vijana vijana. Kwa hiyo hawajafikia. Lukamba inawezekana kama ana miaka 28.
Okay.
Kama 27 au 28 kitu kama hicho. Sababu mimi nataka kuanzia mzee ana miaka 55, 60 huko.
Ah. Mtatulia wazee wetu kwa staili hiyo.
Nao ndo wazuri.
Ah, pesa nini anakuonga ile fresh.
Alafu stress hawana. Ukimwambia tunaomba na shida la milioni 1, hiyo hapo. Na shida nataka nikafanye shopping ya 200,000, haina shida hiyo hapo. Sina ila kesho nakupa na sio muongo, kesho nakutumia.
Okay. Kuna story pia. Hebu tuondoke hapo. Malizia nyinyi.
Nyinyi sasa.
Ndio.
Hello baby, nina shida na 200,000. Hebu kopa kwanza hapo.
Ah.
Kopa.
Hapo tutajua tutafix vipi.
Tafanyeje? Hapatikani wiki hapa. Afu ushakopa hela.
No.
Kuna stories za mitandaoni Lukamba na Brown ni kama wana ugomvi, mpaka clip imetembea Lukamba amemgonga na gari Brown, kwa ajili watu wengi wanasema huenda ikawa sababu ni Pendeza. Kuna masuala ya mahusiano kama hivi, unaweza ukafanya kitu ambacho kinaweza kikakosti maisha yako kwa ajili ya mtu fulani. Tuanzie kwanza kwenye story ya Lukamba. Kwako hii una kitu gani cha kuzungumzia?
Yaani kwa Lukamba mimi naona labda yule demu alivyokuwa anamchafua. Kwa sababu gani? Yaani lazima Lukamba ana sababu ya kwenda kumgonga yule mwanaume.
Okay.
Na mimi kwa mfano kama mimi haiwezekani nikakupiga kibao bila sababu. Kuna sababu. Kwa hiyo na Lukamba ameenda kumgonga yule mwanaume. Maybe wala pengine hakutaka kumgonga yule mwanaume. Alitaka kumgonga pengine nanili yule Pendeza.
Okay.
Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi kwenye Instagram naona kama demu anamtukana sana Lukamba. Alafu pia kwa mwanamke ambaye umefundwa, hata mimi nikiwa na ex wangu, hata kama ni star gani, hata kama tupo mitandaoni, siwezi nikaongelea mambo ya ndani ya mwanaume wangu hata siku moja.
No.
Kibamia, afikishi, sijui nini, huo ni bonge la ushamba.
Okay.
Kwa sisi ambao tumefundwa na tumefundwa kweli, tumekalishwa chini na wazazi wetu ambao wenye akili, na mimi nina akili. Siwezi kumwambia mwanaume wangu hata kama tumeshaingia kwenye njia, siwezi kumwambia mwanaume wangu kwamba eti yule mwanaume alikuwa na mimi sijui ni kibamia. Wewe ulikuwa na date naye kwa nini?
Okay.
Na wakati anakutongoza siku ya kwanza ulipokuwa naye mpaka mna trend, mnashikana, my husband, my nini, hujamuona kama na kibamia? Saa nyingine sisi pia tunajidhalilisha. Je, yule mwanaume akitaka kusema madhaifu yetu sisi hapa wanawake, akisema aamue kusema madhaifu ya Pendeza ya ndani, demu anaweza kukaa? Maybe ukute hata Lukamba ana picha za uchi za Pendeza akiziposti, anafanyeje? Kwa hiyo yule alivyogonga ni sawa tu, kwa sababu bora amegonga kuliko angefanya kitu kingine kibaya. Sasa kama zile kaposti demu yupo anataka gonge geti, mara kavunja vitu. Sasa wewe mwanamke au nini tafrani hizo? Sasa pale amepata hasara. Hasara zile mimi siwezi kugombana na mwanaume wangu ati nikavunja TV, nikavunja sijui vitu ambavyo hata kama nina hela vipi.
Oh.
Sababu mimi ni baili hata hivyo. Kwa hiyo mimi nakwambia ukweli, Lukamba lazima awe ana sababu tu ya kwenda kumgonga nani? Lazima awe kuna sababu. Na watakuwa wao ndo wamemchokoza.
No.
Yeah.
Okay. Katika maisha yako unaweza ukadeti na rafiki wa rafiki yako?
Hapana, hapana. Labda rafiki wa kawaida. Maana kuna BFF, alafu kuna rafiki tu.
Ah? Yaani unaongelea rafiki yako wa kike alafu labda mkazinguana mkafanyaje ukamchukulia bwana wake ukaishi naye.
Hapana.
Sure.
Hapana, siwezi.
Kwa nini?
Siwezi. Sasa wanaume ni huyo, kwani mwanaume ni huyo mmoja?
Ndio umeamua hivyo.
Hapana, siwezi.
Okay. Bana Sarito, chakula gani unapenda kula?
Mimi chakula cha kwanza duniani napenda sana pizza.
Pizza.
Cha pili pilau.
Cha pili pilau.
Tatu baga.
Burger. Pizza, pilau, burger. Oh wow. Chakula gani ambacho huwezi kula?
Ugali siupendi.
Ugali.
Ugali makande.
Makande. Oh.
Na hata shule tulikuwa tunakula makande, yani nilikuwa nakula natenga nakula ule mchuzi tu ambao natia na sukari na kunywa ule mchuzi nipate appetite.
Sema ugali kuna mboga yake ikikaa unaona kabisa ugali huu hapa kuna vitu vinaenda. Kwa mfano ugali kama nyama, ugali dagaa, watu wanapenda sana.
Umenitajia hiyo dagaa mwanangu. Mimi kwanza kila dagaa na allergy.
Ah?
Yaani ninawashwa mwili mzima afu nababuka. Yaani si umeona kama hapa. Hapa nilikula, nimeonja tu kile kidagaa kile. Ni mwili mzima nimewashwa. Nikachomwa na sindano, nikapata na dawa ya kupaka.
Ah.
Yaani nawashwa, yani mpaka nabadilika ngozi na kuwa mabaka mabaka.
Oh. Kwa hiyo kila dagaa unapata allergy.
Sana.
Kwa hiyo dagaa huwezi kula kabisa kutokana na hilo tatizo.
Dagaa yani siwe, kwa sababu hata jana daktari akaniambia kama kitu kinakuumiza usikile. Hasa dagaa alikuwa ananukia, tulikuwa tuna shoot kule Bunju. Wakaleta dagaa wale, kuna wanaokula ugali, kuna wengine wameweka wali na wengine tukawa tunakula chips. Sasa nikasema ngoja nionje hii dagaa. Nimeonja tu, yani nikisema kwamba nimekula, nimeonja tu ndo akaanza kunibabu.
Ulikuwa unajua lakini kwamba hiyo kitu na
Mimi kwanza, kwa sababu sana mimi nilikuwa sipendelei wale.
Oh.
Sijai kuwala, alafu siwapendelei. Kwa hiyo nikasema ngoja nionje. Ile kuonja tu ndo nikaanza kubabuka.
Kwa hiyo kabla hapo hujawahi kula kabisa?
Sijai kula dagaa.
Yes, bana huyo alikuwa ni Sarito. Tumepiga naye story kuhusiana na kazi yake, lakini pia kuhusiana na vitu vingine ambavyo vinaendelea kwenye maisha yake, masuala ya mahusiano, changamoto. Video vixen kiukweli, kutokana na kile ambacho amekieleza, una changamoto sana. Mambo ya pesa, kutongozwa, mikasa ya hapa na pale. Wewe kama mpenzi mtazamaji wa Manara TV, kama bado hujasubscribe, subscribe channel yetu Manara TV, lakini pia follow Instagram kama Manara TV underscore, utakuwa umetisha sana. Sarito, kitu gani cha kuambia hapa ambao wanakutazama labda mitandaoni wanakupataje na vitu vingine?
Mtandaoni kwa jina la Instagram, eh?
Yeah, of course.
Instagram naitwa Official Rito, Official Sarito ito. Official Sarito.
Sarito.
Pia napenda ni kuongea kwa wanawake wenzangu. Wasipende sana kwa sababu wao washakuwa star au ushakuwa umeonekana kutoa mambo yako mengi sana kwenye familia yako au ya ndani kuyaweka mitandaoni.
Okay.
Alafu kama pia unapenda kitu chako ambacho wewe mwenyewe unakipenda, kama mimi, kama wewe ni video vixen, kipambanie, ila usijirahisishe kwa sababu ya kupata kitu.
Oh.
Yeah.
Yes, bwana huyo ni Sarito video vixen ambaye kashaonekana, lakini pia anaipenda kazi yake sana. Nyuma ya kamera mnyama mkali anamuita SSB Graphics ndio ambaye amefanya tunaonekana katika namna hii hapa. Mimi naitwa Jan G's, man of the match, toto dogo wananiita baba. Ukipenda niite taa ya mtaa. See you until next time. Wow.